Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله القائل في محكم كتابه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا الكبرى إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema Mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha ninakutakeni tuzingatie maneno yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, kitabu ambacho kwamba Allah amekiteremsha na kisha akakisifu kwa kusema kitabun anzalnahum, kitabu anzalnahu, kitabu tumekiteremsha hichi, makusudi yake nini? Liyadabbaru ayatihi, ili waumini wazingatie aya zake. Madhumuni makubwa ya Qur'ani, wazingatie aya na kisha wazifuate. Katika Qur'an tukufu kuna visa vingi vya mitume na watu wema. Mwenyezi Mungu Jalla waala ameeleza mathalan kisa cha Nabii Adam tangu hakuumbwa, wakati wa kuumbwa na baada ya kuumbwa na mtihani alioupata. Akaeleza kisa cha Nabii Nuh, namna gani aliamiliana na watu wake kwa muda mrefu sana, na kisha wakampinga waliompinga na wakamfuata waliomfuata ambao ni wachache. Akaeleza kisa Nabii Idris, akaeleza Nabii Musa, Nabii Isa na wengineo. Na mwisho katika maelezo yake Allah Jalla waala ana mara nyingi anamwambia mtume wetu kumuhusia, wa kullan nakussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa kullan, na kila Muhammad, tunapokueleza habari za mitume madhumuni ni kukupa ithbati ya moyo wako. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili kifua chako kiwe na ithbati ya imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madhumuni ya visa sio watu wasikilize wacheke, au watu wasikilize waseme ah, huyu Firauni alikuwa mbaya kweli kweli, ah, alikuwa hivi, ah, alikuwa hivi, Abu Lahab. Sio maana yake. Madhumuni ni kwamba kinapotajwa kisa cha mmoja kati ya watu ambao Allah ameamua kuwaelezea katika Qur'ani, wewe na mimi tupate ibra, tupate maelekezo na tupate kuthibitisha viumbe vifua vyetu kwamba yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na mfano mzuri ni pale Allah alipoamua kusema kisa cha Nabii Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Mwanzo kabisa alisema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi twakuhadithia kisa kizuri sana.
Wa fi'lan ni kizuri sana. Lakini mwisho kabisa, aya ya mwisho kabisa, aya ya 111 mwisho wa sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza bwana mtume ya kwamba haya yote tuliokueleza madhumuni ni kwamba ujifunze na ujue yaliyowapata waliokuta mitume waliokuwa kabla yako wewe. Lakad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmah liqaumin yaqilun, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Lakad kana fi qasasihim, hakika katika kutaja visa vya watu hawa mitume, nabii na wengineo, ibra, kuna mazingatio, lakini kwa watu wenye akili. Wako wengine akihadithiwa anaona kama hadithi ya Chinua Achebe, anaona kama hadithi ile paukwa mpakawa, anaona kama hadithi ya kuhadithiwa na babu yake, hapati ibra. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla waala anatueleza sisi umma kisa cha mtume wetu. Ina maana hapa sasa kila mmoja wetu awe attention, kwa sababu anaelezewa kisa cha mtume wake mwenyewe, sio Musa wala Musa wala Nuhu waliopita mwanzo. Hapana, ni huyu mtume. Allah akasema subhanalladhi asra, kwa hakika ametukuka yule ambaye kwamba amempeleka. Mtume hakwenda mwenyewe, kapelekwa. Biabdihi, amempeleka mja wake, ametukuka. Na sura hii utakuta imetanguliwa na sura nyingine zimeanza alhamdulillahi alladhi, na mbele kuna alhamdulillahi alladhi, ama sura al-Kahf, zipo sura kama hizi. Lakini Allah alipotaja kisa, alipotaja habari hii, alianza na neno subhana, ametukuka. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo kubwa la ajabu mno ambalo Mwenyezi Mungu ameamua kulitaja, na ndio maana ameanza na subhana. Na ni ada ya Waarabu katika kila jambo la ajabu husema subhana. Wakasema wenye kujua, likulli ujubatin subhanallah, katika kila ajabu mtukuze Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona hata katika kisa cha Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam, mwisho kule anasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin thumma qala subhana. Jambo la ajabu mwanamke kuzaa bila mtoto, bila mume. Jambo la ajabu mtoto kuzaliwa bila baba, subhana. Kwa hivyo katika kile jambo la ajabu Allah anasema subhana. Na alipotaja katika safari ya Isra na Mi'raj ambayo tunaeleza katika mwezi huu, kwa sababu ndio mwezi ambao kwamba katika akwali zenye uhakika zaidi ni kwamba safari hii ilikuwa katika mwezi huu wa Rajab, na ndio maana tuwataja kisa kama hichi. Zipo ikhtilafu, hatukatai, lakini hii ni Qur'ani imeeleza. Wakati gani si muhimu kabisa, muhimu nini kimeelezwa. Kila mmoja katika sisi lazima ajue jambo hili kwa sababu ni Qur'ani. Akiwa mtu hajui safari Isra Mi'raj, maana hajui Qur'ani. Sura nzima imekuja subhana alladhi asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Na Allah jalla waala ameamua kutumia bi'abdihi, angesema birasulihi au binabiyihi, angesema, lakini kasema bi'abdihi, mja wangu, mtumwa. Abdi ni mtumwa. Bi'abdihi, kampeleka mtumwa wake. Kwa nini? Ili nyinyi wanadamu Waislamu wa karne hii ambao wameshapita katika mambo mengi hapo baadaye, wakaona kwamba kuna mitume au kuna mtume ambaye kwamba kwa sababu kapaishwa juu na Mwenyezi Mungu, wafuasi wake wakamwita Mungu baada ya mja. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kwamba huyu mtume mimi nimempeleka Baitul Maqdis na nikampeleka mbinguni, lakini bado yeye ni mtume. Famaa al-Isra wa ma'a al-Miraj fa innahu abdun lillah. Ibra kubwa sana. Subhana alladhi asra bi'abdihi, mja wake. Nabii Isa, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an kwamba tukamnyanyua angani akapelekwa mbinguni. Wafuasi wake wakawa hairan, wamechanganyikiwa, wakaona kwamba haiwezekani mtu kufanya kitu kama hichi, lazima atakuwa Mungu. Sasa sisi Mwenyezi Mungu atuambia mapema kabisa, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, kwa mja wake. Kisha akasema laylan. Katika Kiarabu laylan inaambua nakira. Laylan imekuja fathateni kule mwisho nakira, yani inajulishwa kwamba kana juz'un yasiran min al-layl, ilikuwa ni sehemu ndogo ya usiku, ndogo sana ya usiku, kapelekwa na ule mwendo ambao kwamba hauna mfano wake.
Ule mwendo uliopelekwa hauna mfano wake. Leo hii akichukua mtu bastola akipiga au bunduki, ule mwendo wake the fastest bullet ni 1000 km per hour, kama hivi inakwenda. Nimenukuu ili watu wasije wakaenda waka Google wakasema uongo. 1000 meters per second ile bullet inakwenda, na ukisikia risasi imelia pa, basi ishampata mtu. Kulia kulia ndo kumpata mtu. Sasa hii ni 1000. Light inasafiri kwa muda wa laki tatu, 300,000 kilometer per second. Ile bullet ni 1000 tu risasi. Hii ni 3000 kilometer per second. Umwangaza. Ukiwasha switch pap ishawaka. Sasa unaambiwa huyo buraki mwenyewe anavyokwenda pale anapoona ndio kishafika. Subhanallah. Ile spidi haifikiriki kwa macho, kwa akili ya kibinadamu. Hizi zote ni mchezo mtupu spidi hizi. Buraki pale anapoona ndio kishafika. Na kwa nini Mwenyezi Mungu akatuwekea tena, narudia tena neno biabdihi, mja wake? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mambo matatu tofauti. Hii ni faida nimeipata, nataka na nyinyi muipate. Mtume alitoka katika samaa dunia, akaenda katika samaa ulia, tena akaenda samaa a'la, sehemu tatu kabisa. Alitoka hapa mpaka Baitul Maqdis, samaa dunia, Baitul Maqdis mpaka Sidratul, mpaka mbinguni Sidratul Muntaha, Baitu samaa ulia, na kisha akatoka Sidratul Muntaha ila ma fawqaha, mpaka juu zaidi huko mwenyewe anakujua Mwenyezi Mungu mwenyewe, inaitwa samaul a'la. Ajabu ni kwamba Bwana Mtume ana hali tatu kama ambavyo tumezitaja hapa, alisema tatu alipokwenda. Hali ya kwanza, Mtume ni basharun mithlana, kama sisi binadamu. Qul innama ana basharun mithlukum, anaambua Bwana Mtume atuambie, waambie mimi ni kiumbe kama nyinyi. Mtume ni kiumbe, ukimfinya anaumia, ukimpiga anaumia, ukimkasirisha anakasirika, ukimtukana hapendi, ana feeling kama sisi, ni kiumbe. Na ndio maana Allah akasema mwambie qul innama ana basharun mithlukum. Hali ya kwanza ya mtume, yeye ni kiumbe kama sisi, na ndio maana akaletewa mnyama apande kutoka pale mpaka Baitul Maqdis. Kwa nini Mwenyezi Mungu asimnyanyue tu kama Nabii Isa mpaka kule? Anatufundisha sisi Allah Jalla waala kwamba khudhil asbab, mambo yenu Waislamu chukueni sababu. Mtakwenda wapi? Mtakwenda Kibaha, kapande gari, usiwe mjinga kusema mimi nitatembea tu, utakufa na ushamba wako. Tafuta gari upande. Khudhil asbab. Utakwenda wapi? Nitakwenda Maka. Haya, nenda kama utafika. Lazima utafute sababu. Tafuta pasipoti, tafuta kadha. Hivi ni sababu. Mwenyezi Mungu angeweza kumchukua bwana mtume akamnyanyua kama Nabii Isa, kisha akamdondosha pap Baitul Maqdis, lakini kamletea mnyama dalili kwamba sisi watu tuchukue sababu, usikae tu kwamba Mungu atanipa, Mungu ataleta, mimi mcha Mungu, mimi. Hapana, chukua sababu. Qur'an inatufundisha hivi. Katika Sura Al-Kahfi Allah anasema fa'atba'a sababa, tumempa kila kitu mja yule, lakini pamoja na yale akawa anafuata sababu za kimaumbile. Kwa hiyo sababu ya akatolewa hapa bwana mtume kama ni binadamu wa kawaida mpaka Baitul Maqdis. Alipofika pale ikabidi apande juu sasa. Kupanda juu kwenda hewa, kwenda mbinguni huko mpaka mbingu ya saba, huwezi kupanda kama mimi na wewe. Na ndio maana wanasayansi wanachukua gesi maalum, kwa sababu kila ukipanda juu hewa yetu inakuwa hakuna tena kule. Ikabidi bwana mtume sasa atafutiwe namna ambayo ataweza kupumua ili aweze kusurvive kule. Ndio pale alipokuja kupasuliwa kifua chake na Jibril nyumbani kwake, akasafishwa, akatiwa vitu maalum vya kuweza kusurvive. Hapa sasa anapotoka katika mbingu ya kwanza kwenda juu, mtume anakuwa na katika hali ya ruhania. Malaika ni ruhani, malaika ni viumbe ruhania, hawana jismi, ni ruhania, spiritual. Mtume pale alikuwa katika hali kama ile ili aweze kusurvive katika hali ya kule, kifua chake kisije kapasuka. Akafika Sidratul Muntaha. Kufika kule baada ya kuona ya kuyaona, akaenda zaidi ya hapo. Jibril akasema hapana, mimi siwezi kwenda huko. Ikawa lile umbile ambalo la kimalaika hawezi tena kutangulia kule, ile ruhania haimtoshi kwenda juu pale. Sasa mtume pale akawa nini? Jabarutia. Na ile ruhania, ile mtume hali ya kinuru ile mtume anayo, kama Allah alivyosema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin. Nurun hapa ni bwana mtume. Qad ja'akum minallahi nurun, Imekuyetwa kwa Mwenyezi Mungu nuru wa kitabu mubin, na kitabu cha Qur'ani kilicho wazi. Kwa hiyo pale mtume alikuwa katika hali kama hii. Baada ya hapa sasa tena huko juu mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua, akapanda katika hali ambayo jabarutia, wanasema maulama, hali ambayo Mwenyezi Mungu alimpa katika kipindi kama kile. Tayib. Na ndio maana akasema mshairi mmoja Ahmad Shauqi akasema, hatta balaghta samaun la yutaru laha ala janahin wala yas'a ala qadamin wa qila kullu nabiyyin inda ratbatihi wa ya Muhammad hadhihi al-arshu fastalim. Subhanallah. Anasema hatta balaghta samaun la yutaru la, mpaka ukafika katika mbingu ambayo kwamba hawezi kuruka kule kiumbe wa kawaida isipokuwa malaika. Kule kiumbe wa kawaida hawezi hata siku moja. Hakuna namna ya kuruka kule sehemu kama ile. Ala janahi, kwa kutumia mbingu. Wala yas'a ala qadami, wala hawezi mtu kutembea kule kwa miguu, haiwezekani kabisa. Waqila, pakasema kullu nabiyyin, kila nabii, inda ratbatihi, ana cheo chake maalum mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa ya Muhammad, Muhammad, hadha al-arshu fastalim. Hapa sasa kabiluka mpaka mbele katika arshi ya Mwenyezi Mungu, akaamba sasa hapa salimia. Kisa ni kirefu, tumezungumza robo ya aya, subhana alladhi asra bi'abdihi, mpaka hapa tu. Al-ibtida mina yadullu al-ibtida min al-masjid ila al-intiha ila al-masjid, rihlatun baina al-masjidain. Safari hii ni baina misikiti miwili, toka msikiti mpaka msikiti. Le, kwa nini? Inakufahamisha kwamba msikiti, katika misikiti, katika nguzo za misikiti, ndani ya misikiti ndiko kunakopatikana malezi mazuri na pepo inapatikana humo. Na ndio maana safari ile imeanza msikitini ikaisha msikitini. Haikuanzia airport wala haikuanzia katika kituo cha train wala bandarini. Imeanzia msikitini mpaka msikitini. Mwenyezi Mungu Jalla waala angeweza kumchukua mtume pale popote pale, lakini kamchukua msikitini kwa malengo maalum. Msikitini mpaka msikitini. Kisha tuguse kidogo, muda umekwisha. Safari ya pili ni safari ya kutoka ya Mi'raji, toka Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Na vile vile lazima Waislamu mambo haya wayaamini, wayafahamu, wayajue, wafuatilie. Muislamu atakujua hasa habari kama hii. Masahaba zaidi ya 20 wameeleza kisa hiki mutawatiran, hadithi za kufuatana za kukubalika. Qur'ani imeeleza. Na hii kisa cha Mi'raj kimo katika Wan-Najm, pale Mwenyezi Mungu aliposema wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama hawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عنده جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Subhanallah, sadaqallah. Kule katika safari ya Isra, subhana, Mwenyezi Mungu kaeleza lengo mwisho ile aya, linuriyahu min ayati, tumuoneshe aya zetu kubwa. Na huku katika safari ya Mi'raji kataja vile vile laqad raa min ayati rabbihil kubra. Mwenyezi Mungu anasema ili Mtume Muhammad aje aone katika dalili za Mwenyezi Mungu wake kubwa kubwa, si kitu kidogo, kubwa kubwa. Muislamu upate tashwishi, upate hamu, ndio zipi hizi, zimeelezwa vipi, kitu gani mpaka Mungu mwenyewe asema kikubwa? Lazima upate hamu na tashwisha kutaka kujua, ndio ufuatilie, uje kusikiliza na ujue haya mambo yamekwenda kodaje mpaka akawa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alimchukua Bwana Mtume akamfanyia physical education ili ampeleke akaonekane physically.
Hii ni pepo, huu ni moto, huyu kadha, huyu kadha, na akamkusanyia delegation, kundi maalum la mitume wampokee katika kile pale anapokwenda. Mitume wote wakakusanywa wakawasalisha, baada ya hapo akaenda hakadha. Inshallah haya tutakuja kueleza kwa kirefu kesho Mwenyezi Mungu akipenda inshallah. I'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada fi binafsihi wa thanna bi al-musabbih bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا لك المصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.